Bless you, magnify your name. You are a mighty God. Wanaweza wakarudi kule walikuwa wamekaa. Watu wanyoshe mikono kwa madhabahu. Hakuna mmoja, na nimeinua Biblia ya Mungu Baba juu. Hakuna mmoja under my voice katika nyumba hii ataangamia kwa sababu ya ufalme ingine ya giza. Ufalme wa Mungu itakutetea wherever you will be and wherever you will go. May the kingdom of the Most High God cover you. May the blood of the Lord sanctify us from today. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Nyosha mikono kwa madhabahu na uzame kwa maombi, unaanza kuombea dunia yote. Maana watu wanakufa kule Italy jana, watu walikufa watu 800 one day. Maana corona shetani amewachilia iwe watu. Anza kuomba sasa, umesimama mbele zake Bwana katika pengo, unaombea wenzetu ambao wanaangamia, unaombea wenzetu ambao shetani ufalme wake imewatawala. Unaanza kuwaombea, unawaombea, tunawaombea kama kanisa, tunapatana na tunashikana na Wakristo wengine maeneo mengine kwa imani moja. Tunaanza kuombea Kenya yetu na dunia yote, nchi ambazo zimeathirika vibaya, Mungu anatutembelea. Tunaungama dhambi na hata makosa yote ambayo watu wamefanya, ndiposa mambo mengine ikatokee. Yote tunaungama mbele zake Bwana wa majeshi, na Mungu Baba anaonekana na anatenda jambo ambalo sio la kawaida. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, new things is a new beginning. A new beginning. Mambo mapya inaanza. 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 Yes. Yes, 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 yes. Yes. Wewe ufalme wa giza ambaye msichana huyu kwa ufalme mko na wakati. Wewe ufalme wa shetani kwa msichana huyu. Mchana tu wa leo, mchana tu wa leo ninawachilia ufalme wa Mungu Baba ndani ya maisha ya msichana. Ninawachilia ufalme wa Mungu Baba ndani ya moyo wake na kwa mwili wake na nafsi yake. Ninawachilia ufalme wa Mungu Baba, na vita zimeanza, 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 na vita zimeanza. Mapepo ya kusukumwa, maroho ya backsliding, maroho ya kumtoa ndani ya ufalme wa Mungu, maroho ya kumtoa katika madhabahu, maroho ya kutaka kumwangamiza, maroho ambayo iliweka kiapo ya kwamba ataangamia. Leo hii ni ufalme wa Bwana inamtetea, ni ufalme wa Bwana inamkomboa, ni ufalme wa Bwana inamtembelea. Hiyo maroho yote ya giza, watu waliokata kauli wakasema hawezi akaokoka, usiku na mchana wanamdai kwa miungu yao, usiku na mchana wanamdai kwa makaburi, usiku na mchana wanamdai kwa uchawi na uganga, usiku na mchana wanamsukumia roho ya usharati ili ya kwamba apate kuangamia. Waliweka kiapo atakufa kwa magonjwa ya HIV. Hiyo ufalme mchana tu wa leo, hiyo ufalme mchana tu wa leo, tunaianza kuikemea, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara. Maana Biblia pia, Mungu wetu ni moto ulao, nina mwaka huyo Mungu ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, ninapanda huyu Mungu hapa ni moto ulao, anaanza kuchoma hiyo mapepo yote, inaanza kuchomeka, inaanza kuchomeka, inaanza kuchomeka, inaanza kuchomeka. Maana Mungu wetu ni moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao. Nina mwaka huyo Mungu ndani ya mwili wake, ndani ya moyo wake, kwa viungo vya mwili, nina mwaka huyo Mungu ambaye ni moto ulao, na anaanza kuchoma, anaanza kuchoma, anaanza kuchoma, anaanza kuchoma, anaanza kuchoma, anaanza kuchoma, anaanza kuchoma. Hiyo mapepo, hiyo majini, hiyo uchawi, hiyo uganga.
Achilia moto, the fire of the Holy Spirit, I release it right now in our body, in the name of the Lord. Inakemea hiyo mapepo yote, pepo njia saba inaenda kuzimu, pepo za walio hai na za waliokufa ambao wameamshwa, hiyo maroho yote, Yesu choma, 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 Yesu choma. Kila mmoja kwa maombi, kila mmoja kwa maombi, kila mmoja kwa maombi, kila mmoja kwa maombi, kila mmoja kwa maombi.
Umeingia katika anga hilo sasa. Umeingia katika angani.
Watu wazame kwa maombi. Enda kwa magoti mahali uliko, enda kwa magoti mahali uliko, enda kwa magoti mahali uliko.
Tunaachilia moto. Tunaachilia sasa. Tunaachilia sasa.
Mambo mengine usichukulie kama ni ya kawaida. Kuna mambo ambayo sio ya kawaida. Kuna mambo ambayo unaweza kuona kama ni kawaida, lakini si mambo ya kawaida. Unaweza ona kama injili ni kawaida, unaweza ona kama kuhubiri ni kawaida, unaweza ona kama neno la Bwana ni kawaida, unaweza ona mambo mengine kama ni kawaida, lakini mchana tu wa leo, neno ambalo Roho wake Bwana amenipatia liko na kazi ya kufanya, liko na kazi ya kutekeleza ndani ya maisha yako. Hili neno lake Bwana liko na kazi ya kutekeleza ndani ya maisha yako. Neno lake Kristo Yesu liko na kazi ya kutekeleza ndani ya maisha yako. Neno lake Kristo Yesu liko na kazi ya kufanya ndani ya maisha yako. Hili neno lake Kristo liko na kazi ya kufanya ndani ya maisha yako. Hili neno lake Kristo liko na kazi ya kufanya ndani ya maisha yako.
Roho ya nyoka tumemwaga moto juu yako sasa, kuanzia kwa miguu, moto ndio hiyo.
Liko na kazi ya kufanya kwa mwili wako, kwa njia zako. Hili neno la Kristo. Nimesema watu wote waite kwa Kristo.
Mara ya kwanza moto ndio hiyo, kuanzia kwa miguu inapanda, mara ya pili, mara ya tatu, moto juu yako.
Nimesema watu wote wale kwa magoti wazame ndani ya maombi, wazame ndani ya maombi. Unaweza ona kama ibada ni kawaida, unaweza ukazoea mambo ya Bwana Yesu.
Enyi mapepo
Hebu hii mambo si kawaida, watu wazame kwa maombi,
watu waliokufa kama hawajaokoka, tunawaharibu, tunang'oa, tunavunja. Yesu ondoa. Yes, yes, umekamatwa, umekamata sasa. Kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka. Mefika, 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 mefika.
watu wote wazame kwa maombi.
Kuja haraka, kuja haraka. Mefika. Aya, mefika, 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 mefika. Mnaona njia? Mnaona njia mnafaa mwende?
Unatamani umtumikie Mungu.
Mnaiona? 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 Aya, hiyo njia ninawaamrisha sasa. Katika hiyo njia ambayo mmeona, mwanze mbio mkienda, anza mbio mkienda, shikana mikono, shikana mikono, shikana mikono haraka, shikana mikono haraka, shikana mikono haraka, shikana mikono haraka, shikana haraka, shikana haraka. Ile njia mmekuja nayo sasa ndio mnarudia. Tunaachilia moto juu yenu sasa, tunaachilia moto juu yenu, tunaachilia sasa, tunaachilia sasa, tunaachilia sasa. Roho inashuka, moto ndio hiyo juu yenu sasa, moto ndio hiyo juu yenu sasa. Unaanza kuchomeka, unaanza kuchomeka, unaanza kuchomeka, unaanza kuchomeka. Enyi mapepo, watu waliokufa, unaanza kuchomeka, moto ndio hiyo, tunawaachilia moto juu yenu, watu waliokufa kama hawajaokoka, tunaachilia moto juu yenu sasa.
Yesu, kwa jina la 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 Yesu,
Nuru mkienda, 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 nuru mkienda.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Chukua viatu zenu, chukua zote, chukua zote, chukua zote, chukua zote, chukua zote,
Haya, njia saba tafungua, ndio kuna kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
zote, zote, chukua mizigo yako, chukua yote, chukua yote, chukua yote. Ndio sasa ukienda, hata pia na mizigo yako, hata pia na mizigo yako.
Afungue haraka.
Chukua yote, chukua yote, chukua yote, sanya yote, sanya yote, sanya yote, sanya yote, sanya haraka, sanya haraka, leta yote, leta yote, fungua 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 haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua, fungua, fungua kila mahali, fungua, fungua, wote fungua, wote fungua, fungua kila mahali, fungua, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua mizigo yako yote, fungua yote, Fungua yote, fungua yote, fungua yote, fungua yote.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Beba, beba yote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moja. Beba yote, beba yote, beba yote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chukua mizigo yote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usijaribu kuacha.
Kwa jina la Yesu.
Chukua yote. Haraka sasa. Mbio uanze. Anza mbio na mizigo yako.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio na mizigo yako.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio na mizigo yako.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio na mizigo yako.
Kwa jina la Yesu.
Njia saba zinafunguka mbele yako sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anza mbio.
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 Haya.
Anza mbio.
Kwa jina la Yesu.
Moto juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio sasa.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio sasa.
Kwa jina la Yesu.
Anza mbio sasa.
Kwa jina la Yesu.
Tunaharibu kila mapepo na kazi zenu, makao yenu, tumemwaga moto, tunawaharibu, tunang'oa kila pando lisilo la Baba mchana wa leo, tunaachilia moto ndani yenu, tunang'oa, tunaharibu, tunavunja, tunang'oa, tunasambaratisha.
Kwa jina la Yesu.
Yesu ndo. Asante Jehova. Baba, tunaamini wewe ni Wacha ukamuinue Jehova, urejeshe maisha yake, pe amani katika maisha yake, maana wewe ni Mungu.
Thank you, Lord. Yes.
Shetani na kazi zake akapata kushindwa. Wewe uliye Baba, maana unaweza. Kwa jina la Yesu tumeomba na tukaamini. Asante.
Anajua hujanisahau, sema Jehova Baba wa moyo wangu Baba,
Huwezi kuniacha ila Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha.
Baba, Kwa moyo wangu haujanisahau
Ninajua huwezi kuniacha ila Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha.
Bwana. Roho wa Mungu ananiambia kwamba ulikuwa umeokoka, hata nakumbuka nilikubatiza, lakini uli backslide. Na siku ya leo unakujanga tu church, maana watu wanaenda church. Shetani anakutamani akuangamize. Baada ya ibada, make sure umeniona. Bwana, nimemwombea binti huyu akiondoka mahali hapa. Neno la Waebrania 12:28-29 likaandamana na maisha yake kwa ajili ya Yesu tumeomba. Amen. Baada ya ibada, huyo asha make sure amekuja kuniona baada ya ibada. Inua mikono yako peleka mbele za Mungu. Ninakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo. Uinuliwe mfalme wa amani, Mungu pekee mtakatifu, usiyekuwa na mawaa wala kunyanzi. Baba, usiyesema uongo. Mungu usituache wala kututenga. Kristo Yesu wa Nazareti. Asante kwa ajili ya ufalme wako ambaye haitetemeki. Imetutetea sisi, imetulinda sisi, imetupigania sisi, imenena kwa niaba yetu. Tuko salama kwa ajili ya ufalme wako. Imetukinga mbali na ufalme wa giza, imetukinga mbali na ufalme wa pepo na majini ya uchawi na uganga. Tuko salama kwa maana ewe ni Jehova. Imetenga maana ufalme ya ukoo tumetoka ndani, imetenga na ufalme ya vimila tumezaliwa ndani. Bwana, tuko salama kwa ajili ya ufalme wako. Jina lako lihimidiwe, libarikiwe, likatukuzwe milele na milele, maana ndio jina pekee ambalo lilipewa binadamu kuokolewa kwalo chini ya mbingu. Ni asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema, asante kwa fadhili zako ambazo ni mpya kwetu kila asubuhi. Asante Kristo Yesu kwa umbali tu umetuleta mpaka siku tu ya leo. Kwa jina lako Yesu naomba watoto wako wabariki, wainue, walinde, watunze, waangazie, watende mema, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na hata kuamini. Amen.